Ni rafiki yangu kipenzi aliyevuka hata viwango vya kuwa ndugu. Rafiki nilikutana naye miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 20. Tulikutana miaka 25 iliyopita, tukifanana mawazo, tukayapigania, tukikwama na kufaulu pamoja. Rafiki nisiye na maelezo ya kutosha kumwelezea, wakati moyo wangu unapata taabu na kukumbuka maneno ya rafiki kwamba siku nikiwatoka, tafadhali juu msilie. Haya maneno ilikuwa siku ambayo mimi nimeenda India, tena by surprise. Mdogo wake Reb alikuwa pale, nikapanga na Reb, nikamwambia usimwambie Ruge mimi nakuja. Sawa. Nikampigia simu Reb, nikafika India, nikamkuta chumbani. It was one of the best hug ever. And that was the last hug I had from him. Wakati tunaongea hii yote ya kwamba msherekee siku yangu ilitokana na mimi nilipofika nilikuwa na siku 3 pale. Kwa hiyo mara nyingi sisi binadamu huwa mara nyingi kujicheki afya, mara nyingi unaona uko sawa tu. Kwa hiyo nikasema niko hospitali hapa na siku 3 za kukaa na Ruge, kwa nini na mimi nisicheki afya yangu tu? Ni siku moja tu na gharama zilikuwa nafuu. Basi nikaingia nikacheki. Sasa nimetoka, tumekaa tunazungumza, tunaangalia YouTube Clouds na nini, tunacheka. Nikamwambia Ruge, mimi naona hivi vipimo vyangu na umri wangu naweza nikachomoka kabla yako wewe. Sasa bana, mimi nikichomoka nafanya kusema Jo, mimi ndio niko hospitali. Kwa hiyo mimi nikichomoka, Jo bana, hakikisha mnakula raha, ikiwezekana hata hizi nyimbo za nani, hebu achana nazo bana, kula raha. Yaani nikichomoka nisifieni, kama mnaona kuna mazuri endeleeni nayo. Na hivyo najiona moyo, napiga moyo konde na kusimama hapa nieleze wasifu wake ambao kamwe hakuna anayeweza kuelezea kwa ukamilifu. Lakini wakati huu nakumbusha kwamba tunasherehekea maisha ya Ruge. Miaka 25 wakati Ruge anakuja, alikuta sisi tunapiga disco, na wakati huo disco ilikuwa ni uhuni. Yaani swala la biashara ambayo sisi tulikuwepo ilikuwa ni swala la uhuni, wale wahuni. Ilikuwa ngumu sana mtu kukubali swala la burudani ni biashara kabisa, ni biashara ya mabilioni. Ilikuwa ngumu, wahuni, wahuni. Na hata tunaanzisha recording studio ya kwanza inaitwa Mawingu, ndio ilikuwa digital recording studio ya kwanza Tanzania hapa. Ruge akiwa anasimamia yeye. Mimi kidogo sio mtu mzuri wa muziki, hata kucheza muziki nacheza kiajabu ajabu tu. Lakini yeye baada ya kufungua ile studio tukarekodi nyimbo ya kwanza inaitwa Oya Msela, Oya, Oya Msela. Yeye ndio alisimamia ile, kama mnakumbuka ile. Ilivyopelekwa kwenye radio station, kwa sababu wakati ule ilikuwa kuna Radio 1 na radio nyingine. Wakasema unaona, sisi tulisema hao wahuni, nyimbo inaitwa Msela, nyimbo gani? Tukapigwa chini kabisa. Kwa hiyo ikawa hata ule mwanzo wa sisi kuendelea mgumu kidogo. Lakini tukasema hivi, radio ni nini kinachoweza kufanyika sisi wenyewe kuwa na radio yetu sisi wenyewe na kutengeneza vijana ambao tunaweza tukawatengeneza, kwa sababu tuna uhakika kabisa mziki ni kitu ambacho kitabadilisha maisha. Mziki ni biashara ya mabilioni. Tukahangaika pamoja, mimi na yeye tukiwa wadogo kabisa, kwenda kulia na kushoto kutafuta leseni ya redio. Hata tulivyoingia siku ya kwanza tunaomba leseni kwanza, hata wale wazee walikuwepo pale walicheka, wakiangalia mzee wetu Mengi, yeye ndio wa kwanza, hivi vitoto vinataka redio, vitaweza wapi kufungua redio hii? Na kweli tulikuwa wadogo wadogo, yeye mdogo, mimi mdogo. Tulienda na mzee wetu mzee Mwembira, yeye ndio alitusimamia. Basi bahati nzuri ndio tukapata sasa station ya radio, wote tukiwa na fikra ya kusema sasa yes, tumeweza, sasa tunawakomboa vijana wa Kitanzania. Weka huku.